Bwana Steve Jema, afisa habari wa Yanga, alikuwa akizungumza kuhusiana na masuala ya ratiba na safari, jinsi ambavyo wametoka kule Mwanza sasa wameelekea Zanzibari.
Zanzibar. Yeah.
Sasa kidogo alikuwa anasema lakini mnaziona ruti za Yanga.
Yeah.
Hizi ndo ambazo zinaathiri performance ya Young Africans uwanjani.
Sio kweli. Sio kweli kwa asilimia kubwa sana. Anaweza akawa yuko sahihi kwa asilimia chache, kwa sababu ni kweli kwamba
Mimi ndo nimekuuliza hizi ruti ndo zinaathiri performance ya Young Africans uwanjani.
hapana, kwangu mimi sio kweli, na anaweza kuwa anazungumza hivyo akawa sahihi kwa asilimia 10 kati ya 100, kwa sababu zipo sababu nyingi sana za Young Africans kutofanya vizuri ukiachana na hiyo swala la ratiba.
Naam.
Na kitu kizuri ni kwamba sisi wote tumeshai kuishuhudia Young Africans ikiwa inacheza, ambaye anaweza kaingia ndo wao akina Edmund John, ambao ukijaribu kuangalia gap la ubora lililopo kati ya Edmund na Pacome yule ambaye tunajua anaweza kuamua mechi, ni vitu viwili tofauti na maeneo mengine mengi sana. Kwa hiyo kwangu mimi nyakati ambazo Yanga waliweza kudili vizuri na ratiba, kitu ambacho kiliwasaidia ni upana wa kikosi. Sasa hivi wanashindwa kudili vizuri na ratiba kwa sababu kikosi chao hakina huo upana ambao ulikuwepo kwa nyakati zile. Kwa hiyo sababu ya kwamba sasa hivi timu yao inashindwa kushinda kwa sababu ya ratiba, kwangu mimi naitoa kwa asilimia 90 mpaka 95. Lakini tujaribu kutizama hiki ambacho Young Africans wanakipitia sasa hivi yani kimeanza kuonekana kwa muda gani? Yanga kustruggle kucheza uwanjani vizuri, kudisplay vizuri, haijaanza sasa hivi ratiba ilivyochanganya kuwa ngumu. Yaani ligi nzima ya msimu huu mimi sikumbuki ni lini Yanga walicheza vizuri kiasi kwamba ukasema okay, Yanga wamerudi kwenye standard zao. Kitu cha kwanza ambacho nadhani kinaonekana kabisa kwamba Yanga wameshuka kwenye namna ambavyo wanacheza, kwangu mimi huwa natazama energy ya wachezaji. Unajua, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa ni sifa ya Yanga wakati wapo kwenye standard yao pale juu ilikuwa ni namna ambavyo wanaweza wakadumu kiwanjani kwenye energy ile ile, na walikuwa wanazifunga timu nyingi sana. Kipindi cha kwanza mnaweza mkatoka bila bila au wakakufunga goli moja. Kipindi cha pili, wakati ambao wewe energy yako inashuka, wachezaji wa Yanga energy yao inakuwa pale pale, kwa maana ya nishati ya kupambana kiwanjani. Kwa hiyo inapokuwa pale pale, automatically lazima watakuwa active zaidi kiwanjani kwa huo muda, dakika ya 60, dakika ya 70, wenyewe energy yao ndio inazidi kuwa pale pale, wewe energy yako inashuka. Kwa hiyo ndio maana unakuta kipindi cha pili walikuwa wanafunga magoli mengi kuliko kipindi cha kwanza. Lakini sasa hivi nenda kaangalia Yanga inapocheza, na kitu ambacho ni cha kutazama na unaona kabisa kwamba Yanga energy imeshuka ni namna ambavyo ratiba kuwa ngumu.
Sawa.
TV3, TV3, Game on.